William Ruto ameongeza bei ya mafuta ndio Oburu Odinga apate shopping.
Eh. Eh, si ndio?
William Ruto ameongeza bei ya mafuta ndio Gladys Wanga apate pesa ya kutravel kila saa, anaacha mzee wake hapa, anatembeza vijana wenye wanafanya naye kwa ofisi.
Eh. Eh. Eh.
William Ruto amepandisha bei ya mafuta ndio Junet abebe pesa kutoka Kenya apeleke Somalia.
Peleke Somalia.
Eh. Ai, hapana. Hatutaki.
William Ruto amepandisha bei ya mafuta ndio Joho atoe pesa hapa Kenya apeleke sijui ni Zaire ama Sawapi.
Hatutaki, hatutaki.
Saudi Arabia.
Sisi tunataka kuambia William Ruto,
Na sisi tutabaki aje?
Tawe.
sisi wananchi wenye tumesaliwa hapa, wananchi tunaitwa wa Kenya, mbona unapea watu wa kutoka Somali
Mm? Eh, tutakuwa aje? Eh. Mm?
Kwa
pesa
Na sisi tunabaki
nini?
na sisi tunaumia hapa?
tukihangaika. Hapana, hatutaki.
Ati imagine wameongeza bei ya mafuta, ati mzee mwenye saa hii amefika menopause bado anafanyiwa shopping.
Mm. Ah, ah, bwana.
Imagine.
Rigathi Gachagua ametuambia 2 weeks back, ametuambia hii mambo ya fuel itaongezeka na 40 shillings.
Eh. Si ndio?
Imeongezeka, itaongezeka?
Imeongezeka.
Imeongezeka.
Mm?
Sisi tunataka kusema hivi, Rigathi Gachagua amesema in 6 months to come SHA itakuwa imefail.
Mm. Mm.
Wakenya msidoubt Gachagua,
Eh, iko hapo
Itafeli.
kubali tu Gachagua anawaambia ukweli.
sawa. Ah, ukweli.
Kabisa.
SHA inaenda kukufa in 6 months to come.
Ah.
Rigathi Gachagua na chama cha DCP yenye imeanza juzi.
Mm.
Eh.
Sasa hii Rigathi Gachagua ndiye anaongea kwa
Mm.
Tetea
Kwa
Eh.
mwananchi, kutetea mwananchi.
kawaida bwana.
Eh.
Saa hii ODM wameweka mapua kwa minofu.
Mm.
wananusia Ruto mandazi.
Rigathi Gachagua wakati anapambana na hao wanaume, saa hii ODM imeweka minofu ndani
Mm. Minofu wanaangalia.
Kabisa.
inanusa.
Eh. Mm.
Ni Ronald Wanjala. Yaani Mungu mwenye huwa tunaomba usiku na mchana. Tulikuwa tunafikiria Raila Amolo Odinga ameenda, tutabaki upweke. Haki ya Mungu, saa hii tuko na kiongozi.
Kabisa.
Rigi.
Saa hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua akikwambia bibi yako ako na mimba,
Kabisa. Eh.
Ni ukweli.
Tayarishe.
anza kuprepare kuanza kununua diaper za mtoto.
Diaper. Mm. Kabisa.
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 Rigathi Gachagua akikwambia kesho mvua itanyesha, wewe kama unajua kunyeshangi, tafuta dramu kubwa uweka hapo nje, maji inakuja.
Eh. Eh. Uweke ama. Kabisa.
Kabisa.
Rigathi Gachagua ametuambia 2 weeks back, ametuambia hii mambo ya fuel itaongezeka na 40 shillings.
Eh. Si ndio?
Imeongezeka, itaongezeka?
Imeongezeka.
Imeongezeka.
Mm?
Sisi tunataka kusema hivi, Rigathi Gachagua amesema in 6 months to come SHA itakuwa imefail.
Mm. Mm.
Wakenya msidoubt Gachagua,
Eh, iko hapo
Itafeli.
kubali tu Gachagua anawaambia ukweli.
sawa. Ah, ukweli.
Kabisa.
SHA inaenda kukufa in 6 months to come.
Mm.
Ay, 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 yeah.
Rigathi Gachagua sasa ndio baba yetu.
Kabisa.
Kabisa.
Pesa.
Na ukitaka kukuza Rigathi Gachagua, my friend,
Mm. Guza.
Gusa sisi kwanza.
sasa kama unataka kuchoma inji, Mheshimiwa William Ruto, kuza
Mm.
Gusa Riggy G.
Riggy G.
Kabisa. Uone.
Bwana, hatukuwa tunapenda Riggy G.
Eh.
Lakini saa hii Rigathi
Mm?
Tumeona ukweli.
Gachagua tunakupenda bure.
Kabisa, kabisa.
Sana.
Sisi kama watu Embakasi, my friend, hapa Embakasi ungeuza Rigathi Gachagua. Lakini saa hii
Mm. Haki.
Riggy G ndio kila kitu.
baba yetu ni Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Kabisa. Chama ni DCP.
Saa hii kwa nyumba yangu mimi niliambia watoto waangalie TV.
Mm. Mm.
Mimi siwezi angalia TV.
Mm.
Bora niende tu kwa mtandao nione Rigathi Gachagua anaongea.
Eh.
Nisikize Rigathi Gachagua.
Mm.
Mimi nashiba. Hata siku hizi hata sitaki kukula.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na sisi tunataka kuambia hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Mm.
Umesema umepea William Ruto 7 days.
Mm.
Hizo 7 days ni mingi.
Sana.
Kabisa.
Ungempe mbili.
Punguza, utuambie on Monday.
Eh.
Next week Monday. Vijana wote kwa barabara. Mimi kama chairman wa DCP Embakasi East mzima.
Eh.
Mimi kama chairman wa DCP nitamobilize vijana tuende kwa barabara.
Kabisa.
Kabisa.
Vijana oye!
Oi.
Oi.
Gachagua oye!
Oi.
Oi.
Hey!
Sisi tutasimama na Rigathi Gachagua.
Oi, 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 oi.
Kabisa.
Oi.
Hii chama ya ODM.
Riggy G. Hii imeenda, hii imekufa.
Hii chama ya ODM ndio ilikuwa inatetea watu
Hii imekufa.
Eh.
Eh.
wananchi.
Mm.
Sasa hii Rigathi Gachagua na chama cha DCP yenye imeanza juzi.
Mm.
Eh.
Sasa hii Rigathi Gachagua ndiye anaongea kwa mwananchi,
Mm.
Kwa kawaida
kutetea mwananchi.
Eh.
bwana.
Saa hii ODM wameweka mapua kwa minofu.
Mm.
Wananusia Ruto mandazi.
Rigathi Gachagua wakati anapambana na hao wanaume, saa hii ODM imeweka minofu ndani
Mm. Minofu wanaangalia.
Kabisa.
inanusa.
Eh. Mm.
William Ruto ameongeza bei ya mafuta ndio Oburu Odinga apate shopping.
Eh. Eh, si ndio?
William Ruto ameongeza bei ya mafuta Ndio Gladys Wanga apate pesa ya kutravel kila saa, anaacha mzee wake hapa.
Eh. Eh.
Anatembeza vijana wenye wanafanya naye kwa ofisi.
Eh.
William Ruto amepandisha bei ya mafuta. Ndio Junet abebe pesa kutoka Kenya apeleke Somalia.
Peleka Somali.
Eh. Ai, hapana. Hatutaki.
William Ruto amepandisha bei ya mafuta.
Mm.
Ndio Joho atoe pesa hapa Kenya apeleke sijui ni Zaire ama Sawapi.
Hatutaki, hatutaki.
Saudi Arabia.
Sisi tunataka kuambia William Ruto,
Na sisi tutabaki aje?
Tawe.
sisi wananchi wenye tumesaliwa hapa, wananchi tunaitwa wa Kenya.
Mm? Eh, tutakuwa aje? Eh.
Mbona unapea watu wa kutoka Somali
Mm?
Kwa
pesa
Na sisi tunabaki
nini?
na sisi tunaumia hapa?
tukihangaika. Hapana, hatutaki.
Ati imagine wameongeza bei ya mafuta, ati mzee mwenye saa hii amefika menopause bado anafanyiwa shopping.
Mm. Ah, ah, bwana.
Imagine.
Mtu amefika menopause.
Mm?
2 years to come naenda.
Bwana William Ruto ulituambia mambo ni matatu.
Eh.
Sisi tumechagua jambo la mwisho ya kupeleka watu Sayuni.
Sayuni.
Kabisa.
Aende.
Peleka watu William Ruto.
Aende.
Watu wa ODM. Sisi tunataka kuambia hivi. Wakati mmekuwa hapa tukifight chama ya ODM ikuwe chama, saa hii mmechukua only one man, mmeharibu chama ya ODM.
Mm. Mm. Mm?
Kabisa.
Wameharibu kabisa.
Hadi mnataka kung'ang'ana na Sifuna mkiharibu chama ya ODM.
Mm? Mm?
Sifuna alikuwa anawaambia ukweli ya kwamba
Na wako wanao.
Kabisa.
Kia.
William Ruto si mtu wa kupeleka mabua zenu mnaweka na kila kitu chenu wote kwa
Kabisa. Mm?
Je.
UDA.
Nani?
Aliwaambia.
Saa hii ona Oburu anasema hivi.
Eh,
Anataka
Chama ya ODM
anasinzia. Eh.
Weka
Eh.
nataka power.
mawe.
Mimi sikukula sana
Ekelea mawe.
Mbwekze, mbwekze, mbwekze.
We.
Saa hii Gladys Wanga anapiga nduru.
Ah.
kama mtoto.
Yeye ndiye alikula sana.
Hii chama ya ODM hadi Nyanza
Yeye ndiye
Mm.
haiwezi wekwa UDA, haiwezi.
alikula sana. Yeye ndiye alikula sana.
My friend William Ruto, so walikula pesa yako.
Eh.
Wakakusanya pesa yako.
Eh.
Pale kwa Gladys Wanga.
Eh.
Simamisha mtu.
Peleka Kidero asimama hapo kama governor.
Eh.
Kabisa.
Sisi kama vijana tunaenda, mimi nitatoa kura yangu hapa nipeleke pale
Homa Bay
Homa
Homa Bay.
County.
Bay, eh.
Nipigie Kidero kura akuwe kama governor wa Siaya, wa Homa Bay.
Eh. Eh.
Siaya hapo ndio kuna baba yetu
Mm.
Kabisa.
Orengo.
James Orengo.
Eh.
Ukikuza James Orengo, wewe pia tunakupeleka Siaka.
Asikanyage hapo. Asikanyage Siaya Ruto.
Eh.
Sehemu ya cancel.
Eh.
Asikanyage Siaya.
Ukikuza James Orengo pale Siaya,
Hapo tutakosana.
Umetugusa wewe. Hapo tutakosana.
Bwana.
tunakupeleka Siaka.
Eh.
Siaka kabisa.
Na naona dalili ya wanaume ati wamekula pesa ya Ruto, ati wanataka kuja linda mwananchi.
Eh.
Ah, we, mkae huko UDA.
Hapana, wakae huko.
Sisi tunataka kuambia hivi.
Wakae huko.
Gari imejaa.
Sisi gari jaja.
Hata tutoshe.
Wakae kwa broad
Haijajaa, tuna ni mandugu
Gari jaja.
base, wakae
zetu, lakini tuko na condition.
Gari jaja. Sisi tunataka kuwaleta katika linda mwananchi.
Tunawaleta ni mandugu
Wakae
kwa
zetu.
nyuma.
masharti.
Na wanakuja na
Masharti.
Wakae nyuma.
masharti yetu kama wanachama ya Linda Mwananchi.
Masharti yetu o mwananchi.
Eh.
Wakae nyuma.
Chama ya ODM mwachie, sababu chama ya ODM ishanunuliwa.
Eh.
Waachie Ruto.
Ishaenda.
William Ruto alinunua ODM 3 letters.
Hiyo ni ya shares.
Eh.
ODM.
D M.
M, eh, tatu tu.
Obu
Lakini hakununua wanachama wa ODM.
Eh, eh, si ndio?
kabisa.
Sisi kama wanachama ya ODM tuko na ndani ya Linda Mwananchi.
Mm. Eh.
Kabisa.
Lakini wewe William Ruto ukaenda ukanunua leta tatu.
O D M.
ODM.
Ukanunua Oburu, ukanunua Gladys Wanga,
Kanunua Wanga na Junet.
Eh, na Juliet.
ukanunua Junet.
Yes.
Eh.
Hawa ukafikiria hao ndio ODM.
Eh.
My friend, we are the ODM.
Yeah.
Tuko?
Na chama without members you are empty.
Kabisa.
Iko empty. Mm.
Sasa sisi tunataka kuambia William Ruto, umetupandishia mafuta, hatukatai, ni sawa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe iba pesa yote. Unajua William Ruto anang'ang'ana na familia ya kama ya Moi na familia ya Kenyatta.
Mm.
Hadi anataka kufikia familia, the richest family in this country.
Hawezi.
Hawezi, hawezi,
My friend William Ruto, uibe usiku mchana,
Huwezi.
hawezi, hawezi,
usiku mchana, usiku mchana, huwezi fikia William Ruto.
hawezi.
Huwezi, hawezi fikia Uhuru Kenyatta.
Huwezi fikia Uhuru Muigai Kenyatta.
Kenyatta, huwezi,
Hawezi.
William Ruto ati aiba afikie Uhuru Kenyatta?
Hawezi.
hawezi, hawezi.
Hawezi, hawezi. Hata kama utaiba kila kitu, uibe mpaka hata makende zetu za wanaume zote, hauwezi pata.
Eh, eh,
Kabisa.
Huwezi pata.
huwezi pata, huwezi fikia huyo.
So sisi tutakwambia hivi, Mheshimiwa William Ruto, wewe ulikuja ukituambia mambo na bottom up.
Eh, eh.
Kumbe ni hapo poto.
Saa hii umekeuza, badala ikuwe bottom up imekuwa hivi.
Ni up poto.
Unaumiza mwananchi
Ili ufaidike.
Wa chini wewe upate
wa chini ukipeleka mabwenyenye kule juu.
Kule juu.
kabisa.
Mtu kama Oburu Odinga amekuwa mbunge more than 7 times.
Mm.
Sasa amekuwa senator 2 times.
Mm.
Huyu ni mtu amekosa nini?
Mm.
Junet tumemsaidia, tumemtoa kule kwao Somali.
Alikuwa anateseka.
Tumemleta, alikuwa anachunga ng'ombe huko.
Mm.
Alikuwa anachunga ng'ombe na mbuzi huko Somali.
Ngamia huko kulikuwa na ngamia.
Akatukamleta huku saa hii ndo anatutusi sisi wa Kenya wenye tumezaliwa katika nchi yetu.
Mm. Nchi yetu. Ah.
Surely William Ruto.
Ah, hii hapana. Tukutakubali sisi.
Sisi kama Wakenya tumesema hivi, William Ruto, you are one term.
Kabisa.
Kabisa.
One time.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
And one term is real.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi namaliza nikisema hivi. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, usitishwe.
Mm. Kabisa.
Usitishwe Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kabisa.
Wewe sasa ndio voice ya Wakenya.
Mm.
You are the people's president.
Mm.
You are not the people's deputy president. You are a people's president.
Mm.
Hiyo title ilikuwa na Raila Amolo Odinga.
Mm.
For today onwards, Rigathi Gachagua, from today onwards,
Mm.
Wewe ndio baba.
wewe ndio people's president.
Kabisa.
People's president oye!
Oe!
Oi!
People's president oye!
Oe!
Ukikuza Rigathi Gachagua, ukikuza Rigathi Gachagua, umekuza nchi.
Mm.
Kabisa.
Kabisa.
Na sisi tunataka kuambia wana Mlima Kenya ya kwamba mtu yoyote anaoppose Mheshimiwa Rigathi Gachagua,
Mm. Mm.
Mkimbize Mount Kenya.
Msikubali.
mkipatana naye kwa ballot 2027, mpige rungu, mpige tu nyundo moja, boom.
Kata. Eh. Kabisa. Hivyo tu.
Mnajua ile nyundo namaanisha.
Mm.
Mpige tu nyundo moja, angukie huko.
Sayuni.
Sisi Mlima tunataka chama cha DCP idominate.
Kabisa.
Mm.
Kabisa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kama uko na pesa ya kufund hao majamaa, wafund
Wape.
Wape, wape.
pesa kabisa. Rigathi Gachagua, tunakuhitaji hapa Embakasi East. Mimi kama chama wa chama ya DCP,
Kabisa,
Kabisa.
mimi nakukaribisha hapa Embakasi East, na sisi
kabisa.
Kuja.
Kabisa.
tuko tayari kutembea na wewe,
Kabisa.
Kuja.
na kama kuna kunzi watanunuliwa
Ukimalizia, ukimalizia.
Sisi ndio goons.
kuharibu mkutano yako, sisi ndio makunzi kuliko wale
Sisi ndio
Kabisa, eh.
makunzi.
maguu.
Kabisa.
Eh?
Wanjala, ukimalizia.
Nikimalizia naambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba hapa Kenya wewe ndio shujaa,
Kabisa.
Kabisa.
wewe ndio shujaa wetu, na sisi tunangoja mwelekeo kutoka kwako.
Mm.
Ukituambia kwa barabara, mbona tusiende kwa barabara?
Tunatoka. Tutatoka.
Tunaenda.
Asubuhi na mapema tuko kwa barabara.
Na mapema. Mm.
Sawa.